Mnakaa nyumba moja au kila mtu anakaa sehemu?
Kila mmoja anakaa sehemu yake,
Tunaishi tofauti.
Hmm?
kila mmoja anakaa sehemu yake, tuko mbalimbali kwa sasa hivi.
Kwa nini sasa?
Kwanza hatujaoana.
Au kwa ni mambo ya hello, nivumilie kidogo.
Tangu hivyo, yaani tangia hapo mwanzo sio kama ndo tupo moja kwa moja tupo nyumbani tunaishi pamoja, hamna, kila mmoja yupo nyumbani kwa sababu bado hatujaoana.
Mm. Aha. Kwa nini sasa mjaoana?
Ndio tulikuwa tupo kwenye process.
Process kuoana kuna process.
Lazima uende kwanza kwa watu huko utambulike, uwe kuna mambo lazima taratibu zifuate. Au pengine kwanza mwanzo tulikuwa kuna mambo sijakamilisha na mambo yangu kidogo yananisumbua sumbua, pengine na yeye pengine alikuwa na shughuli zake kwanza anamalizia na nini kitu kama hicho.
Mhm. Nyie dini gani?
Waislamu.
Nasema.
Mhm. Waislamu kumbe wana process ndefu. Sasa dadangu, hebu nisaidie kidogo. Nafikiri umri wako ni umri mkubwa,
Mm.
unaweza ukatambua zuri na baya. Hebu nieleze kwa kina kuhusu kuwa kama una virusi wengi. Hebu nifafanulie nikuelewe, maana sijakuelewa, kwa sababu labda uwe kama mwanasiasa mmoja anasema, nimeona watu wanakunywa na mimi nikanywa. Lakini kama unatumia akili hata darasa la pili, unahitaji kuthibitisha kile unachokisema au kumthibitishia mtu kile
Kiongea
unachokiongea. Sasa naomba unithibitishie, au kama wewe umeambiwa na umekuja kuniambia sawa, lakini kama una akili timamu unaweza ukanithibitishia ulichoambiwa nini.
Siwezi kuthibitisha kwa sababu mimi nimepimwa tu, sijaonyeshwa damu imepelekwa wapi wala nini. Kubwa tu nimeonyeshwa majibu yako ni haya, una virus wengi, hutumii dawa vizuri, wakanichamba pale, nikaondoka nimenuna.
Mm. Mm-hmm.
Ehe.
Kwa hiyo naomba uje tueleze hayo.
Sasa nikasema huku dawa nimeacha situmii, lakini naona mimi niko sawa kwa sababu kwa mujibu wanavyotuzungumzia wao na kutueleza kama hutumii dawa basi tayari nimekuwa nishakufa zamani sana. Lakini mimi niko sawa naona, lakini ndo nimeenda majibu yamekuja hivyo. Sasa kidogo nikaogopa.
Mm-hmm.
na kule hivyo vipimo wanavyotumia kule au hivyo vipimo vinavyotumika pale naona ni tofauti, naona na hiki
Jana nimeletewa kipimo
labda ndo kama hichi ambacho sijui kinatumika.
Ndio hivyo wanavyotumia huko hospitali.
na hicho hicho na kuna kingine
Mm.
hicho kimesema positive, kingine kimesema negative. Sasa nikamuuliza yule bwana mkubwa, tuamini kipi? Na vyote ni vya HIV na damu ni ya mtu mmoja.
Mm.
Ndio.
Sawa sawa.
Sasa bwana,
Mm.
tumia akili yako hata ndogo ili kuongoze, kwa sababu wanasiasa wanasema ukiambiwa changanya na za kwako.
Sawa sawa.
Sasa kama utaishi tu kwa akili za kuambiwa uchanganye na zako, itakuwa ni changamoto. Ningeshauri tukikuhadisia, unapata nafasi na unazitumia akili yako kuchuja yale tuliokuhadisia yana ukweli kiwango gani, yapi uyashike, yapi utuachie wenyewe.
Sawa sawa.
Mimi sikutambui kama una virusi. Sasa